Hapo nimekuwa nikitumikia Wakenya, lakini pale bunge kuna kamati pia inahusika na mambo ya deni peke yake. Kuna budget committee na kuna ya deni. Na nchi ya Kenya tukikosa kubadilisha mwenendo, hatuendi vizuri kwa mambo ya madeni, kwa sababu jana tuna launch project ya 5 trillion. Pesa tumekopa from 2022 August. Pesa nchi ya Kenya imekopa from 2022 August to now is almost 4 trillion Kenya shillings. Na hiyo sijahesabu ile pesa tumekopa ya kulipa madeni ya kitambo. That is what is called only net debt. Vile unakopa pesa sacco ulipe ya Shylock, sijahesabu hiyo. Nimehesabu tu ile net. After kukopa kulipa ile umekopa ya juu. It is 4 trillion Kenya shillings. 4 trillion Kenya shillings in this Kenya inafaa masomo ikue hakuna malipo from primary to university. Hiyo inatugharimu pesa hata haifiki 200 billion in 3 years. From there, hiyo pesa 4 trillion inabakia ya kwamba every constituency of the 290 constituencies in Kenya tungekuwa tunaona maendeleo ya 12 billion Kenya shillings in every constituency, including Mathioya. What is 12 billion Kenya shillings? 12 billion inaweza jenga kama kilomita 100 ya lami, iweke kila eneo bunge 1 billion project ya maji, 1 billion project maji ya irrigation, na iweke miradi ya stima kama 200 ile inaitwa schemes, na bado kubaki na change. So me, I'm asking deliberate and direct questions. Before we launch a 5 trillion fund, can we, the government, first of all, come and face Kenyans the way I'm facing Kenyans today? Wakuje waseme, tumekopa hii 4 trillion, tulijenga hii barabara, tukajenga hii darasa. Wakenya wakiona 4 trillion imetumika vizuri, sasa tuende mbele. But 4 trillion is worth of the work that I have enumerated. And very lastly, when we launch a 5 trillion fund, as Kenyans, ni vizuri tujiulize hii pesa inatoka wapi? Hii 5 trillion inatoka wapi? Na wacha niwaeleze nikimaliza. 5 trillion, ukisoma hiyo sheria inatengeneza those funds. Inasema kwanza tuuze kampuni za serikali na zile zinafaa kuuzwa, hatuna shida, bora iuzwe kwa bei ambayo inastahili. Lakini ukisoma vizuri inasema, ukiona kuna majina ukiona unajua ni kukopa. Jina moja inaitwa leveraging na jina ingine inaitwa crowding in. One thing I give it to those people who are crafting these things, they are very good in generating very heavy names so that Mkenya akisoma anachanganyikiwa, anasonga. Like the other one I keep talking about, securitization. Unasikia kijina, nikiambia my mother securitization, anasema we, anauliza tunaongea security ama ni nini? But we are here also to explain. Leveraging and crowding in, they are simply saying serikali ikitafuta pesa bilioni 1, they are actually saying for 1 shilling they borrow 10. So what you are doing is to run away from ile debt. Already Kenya iko na deni ya inaenda kufika 13 trillion. Tumeona hiyo deni imeenda juu sana. Tunatengeneza kikapu ingine hapa ya deni ingine. Na hiyo deni, hiyo NIF actually to me is National Irregular Debt Fund, because we just want to overburden the Kenyan people with more debts outside of the debt that is in the book of government debt. Na kwa hivyo hii mambo nayaongea kwa sababu mimi nataka Kenya ya saa hii, ya kesho na ya after elections. Na nataka our generations to know all the time. Tukiwa kwenye tuko, nchi ikienda kando, we are there to put our voice forward so that wale wako wabadilishe mwenendo, we build a stronger Kenya together. Na hayo mengi, Ngai amũrathime na arĩa mumĩte kũraihu mũthiĩ na ngeithi citũ. Asanteni sana.